الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ndugu Waislamu, umoja na mshikamano tuliouonesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kujumuika kwetu kwenye futari za pamoja na sala za tarawehe ni fundisho la wazi tunalofundishwa na dini yetu ya Kiislamu la kuishi pamoja na kushikamana kuwa kitu kimoja, kwani bila ya umoja na mshikamano hakuna maendeleo wala mafahamiano ya kudumu. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuhadharisha katika Qur'an juu ya suala la kuacha umoja, kwani kufanya hivyo ni kudhoofisha uhai wa nguvu kazi ya maendeleo ya taifa letu. Mwenyezi Mungu mtukufu akatupa tahadhari kwa kutukataza katika Suratul Anfal aya 46 pale aliposema, wa atii'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, yani na mtini Mwenyezi Mungu na mtume wake, musizozane, yani msigombane mkakatana mapande, basi mutakuja kuharibikiwa na kupoteza nguvu yenu, na vumilieni, yani mustahamiliane. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, wenye kustahamili na kuvumiliana. Amesema Sheikh Abdallah Saleh Farsi, Allah mrehemu, katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya hii kuwa na katika jambo baya kabisa linalowaharibia watu mambo yao ni kutokustahamiliana, ikawa ni kupanda mori na kugombana na kutawanyika na yao yakavunjika. Hivyo basi ni jukumu la kila mmoja wetu kuulinda, kuutunza na kuuthamini umoja na mshikamano wetu ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo katika nchi yetu. Ndugu Waislamu, mapenzi, huruma na kusaidiana baina yetu tulivyovionyesha katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusaidiana kwa hali na mali, mwenye nacho kumpa asiyekuwa nacho. Baadhi ya mitaa tuliungana kufutarishana baina yetu, matajiri waliwapa maskini, bali kwa mifano hai ya kupigiwa mfano mwema ni viongozi wetu wa nchi wakiongozwa na rais wetu kipenzi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, walikuwa ni vinara katika kuwasaidia wananchi wao katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijitahidi sana kufanya mambo ya kheri na kujiweka mbali na makatazo ya Mola wetu. Tulitekeleza vyema ibada ya saum kwa ikhlas, tukitaraji malipo mema kama alivyotuahidi Mwenyezi Mungu. Tulijitahidi kusali sala za fardhi kwa wakati na sala za sunna kwa wingi na kusoma Qur'an, ambapo tulishuhudia darsa nyingi zikiendeshwa misikitini pamoja na kuwepo kwa mashindano kadhaa ya kuhifadhi Qur'an katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Pamoja na ibada hizo, Waislamu mmoja mmoja pamoja na taasisi mbalimbali tulifanya juhudi za kutoa sadaka kwa wingi kwa wahitaji wa makundi mbalimbali wakiwemo mayatima, wajane, wazee na maskini. Mambo haya yaliongeza mapenzi, kuhurumiana, umoja, mshikamano na amani katika nchi yetu. Kwa hakika hali tuliyokuwa nayo ya maisha yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sio tu imetuwezesha kupata fadhila za mwezi huo kwa kufanya ibada mbalimbali, lakini pia ilituongezea uchamungu. Hivyo namna bora ya kubainisha kufuzu kwetu katika mafunzo tuliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuyaendeleza mafunzo hayo katika maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kudumu katika kufanya mambo ya kheri na tuache mambo yote maovu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifia umma wetu katika aya mbalimbali za Qur'ani kuwa ni umma bora wenye kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya amani na utulivu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi tunaposherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa kuzingatia kuwa kipindi cha sikukuu huwa na harakati nyingi zikiwemo za viwanja vya sikukuu na matumizi makubwa ya usafiri wa barabara, naliagiza Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na ofisi za mikoa na wilaya pamoja na vyombo vyote vya usalama kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yote ya sikukuu na kusimamia usalama barabarani.
Ili sote na hasa watoto wetu washerehekee sikukuu kwa amani. Natumia fursa hii kuwaomba wananchi wenzangu tuendelee kudumisha amani kwa kila hali ili nchi yetu izidi kupiga hatua za maendeleo. Hivyo nawaomba pia viongozi wa dini, mashehe na waalimu wetu kuendelea kuiombea dua nchi na viongozi, tuwe na amani na kwa pamoja Mwenyezi Mungu atuwezeshe kushirikiana katika kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali za maendeleo zinazoikabili nchi yetu katika uchumi na huduma za jamii. Ndugu wananchi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo ikiwemo uimarishaji wa huduma za jamii za elimu, afya na maji katika baadhi ya maeneo ambapo jitihada za kukamilisha miradi mikubwa ya maji safi na salama nchini zikiwa katika hatua za mwisho. Kadhalika, kazi ya ujenzi wa barabara mbalimbali zinaendelea hasa katika manispaa za mji wa Zanzibar. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuwaomba wananchi kuwa na ustahimilivu kutokana na usumbufu wanaoupata unaosababishwa na shughuli za ujenzi wa barabara zinazoendelea katika mji wetu wa Zanzibar. Aidha, nasisitiza taasisi za ZAWA, ZECO na Wizara ya Ujenzi kufanya kazi kwa karibu na wakandarasi wanaojenga barabara ili kukabiliana na tatizo la uharibifu wa miundombinu ya maji, umeme na huduma nyingine wakati wa zoezi la ujenzi wa barabara likiendelea.
Hapa kwa furaha kubwa nipongeze ofisi yetu ya Mufti na namna ilivyosimamia masuala ya kuendeleza dini ya Kiislamu na shughuli za amani hapa, imani hapa Zanzibar. Wamekuwa wakifanya kazi vizuri, Mufti mkuu, msaidizi wake, katibu wa Mufti. Tumeendelea kufanya kazi vizuri, kushirikiana vizuri. Mashehe wetu wamekuwa tulivu. Mimi na maombi makubwa sana kwa Wazanzibari wote kwa kupitia kwa mashehe. Tuendelee kuiombea.